I am prepared to go back to jail. I'm prepared to go back on the streets.
Orengo leo amechemka. Ameongea mambo mazito sana. Orengo amesema kama ni kurudi jela yuko tayari. Yuko tayari kurudi kwa maandamano. Maandamano ya Gen Z ikitokea saizi yuko tayari kuweza kuwa join. Orengo ameweza kukuwa mkali kabisa. Orengo ameweza kusema kuna vitengo huru vya kikatiba vimeweza kutekwa nyara, kama ni mahakama, kama ni IEBC, kama ni IPOA, kama ni polisi, wameweza kutekwa nyara hizo vitengo vyote. Saizi mambo haisongi Kenya.
I am prepared to go back to jail. I'm prepared to go back on the streets. This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you. In Kenya, our institutions are under trial. Are under trial. There's no single institution that is not under trial in Kenya. If you go to the Supreme Court, there are a lot of questions that are being raised about the principal judicial organ, the supreme organ in the country called Kenya. There are questions on the issue of the Constitution, and here I'm with Raila Amolo Odinga,
Kando na hiyo pia Orengo ameweza kuenda beyond na akaweza kusema kuwa jinsi anavyoangalia IEBC kulikuwa na free and fair election 202 peke yake. But 2027 the way anaangalia panel ya selection panel ya kuselect mwenyekiti na makamishna wa IEBC, then hakutakuwa na free and fair election 2027. Amesema Raila Odinga amekuwa very powerful, na kama kwa hizi miaka yote 20 hajaweza kushinda uchaguzi, then kumekuwa na jokes tangu hiyo muda wote, kumekuwa tuna jokes kwa IEBC, na bado wizi umekuwa ukiendelea, na pia bado 2027 wizi utaendelea.
not by this silly politics we are being engaged in. Now, even in the political field now, 60 years, Kenya is a republic. And the only strategy we can think about winning elections at the national level is to form ethnic coalitions, tribal coalitions. Tribal coalitions. That is not going to help. Right now in Kenya, the last free and fair election that we had was in 202. 202. If we are not careful, even this election that is coming is not going to be free and fair. I am looking at it critically. Even with this IEBC, I can see the membership that is going to come out of this process. I am sure that unless they are constitutionally anchored and allowed the space, Kenya is not going to have free and fair elections. It's not going to have free and fair elections. We are living in a country where the most popular man in the country for the last 20 years, Raila Amolo Odinga, cannot win an election because it's being stolen.
Na hapo mimi nakubaliana na James Orengo kwa sababu the way mambo yanaenda na Raila Odinga amefumbia macho mambo ya IEBC, sijui Raila anafikiriaje, kwa sababu the way mimi naangalia huyu Anne Amadi huenda awe chairperson wa IEBC, la sivyo Charles Nyachae anaenda kuwa chairperson wa IEBC, na huyu Charles Nyachae ni mwandani sana wa Raila wa William Ruto, hata alimfanyia campaign 2022. Hata jinsi mnavyoona hiyo picha hapo, huyu ni Charles Nyachae. William Ruto akiweza kumweka shati vizuri pale kwa Karen, kwa deputy pale Karen, wakati William Ruto alikuwa anaishi Karen akiwa deputy president hiyo wakati. So ni mwandani wake zaidi, na yeye ndio anaenda kukua pale. So kati ya Anne Amadi na Charles Nyachae, mmoja wao anaenda kuwa chairperson, mwingine anakuwa deputy. Wewe jaribu kuangalia hiyo, kutakuwa na free and fair election 2027. The way unaangalia hii panel, the way unaangalia hawa commissioner wa IEBC, angalia vile wanachaguliwa very late, watakuwa wamejipanga vizuri kwa kura ya 2027. So ukijaribu kuangalia haya mambo na vile mambo yanaenda, then hakutakuwa na free and fair election. Ndiposa inafaa wapinzani waamuke saizi mapema, bure kitawaramba. Na William Ruto ameweka mikakati kabisa dhabiti ya kupitia mbinu zote. Uliona vile wandani wake waliongea kuhusiana na hakuna vile rais ataenda miaka 5 peke yake, lazima Tumaiona wapi Afrika? Lazima miaka 10. So ndio hiyo. Pia jambo lingine Orengo ameweza kujitokeza kimasomaso ni jinsi amevyoongelea mambo ya devolution. Devolution imetekwa nyara kulingana na Orengo, kwa sababu anasema the way anaangalia hivi mambo, hatuna ule hii serikali ya sasa hivi haina moyo wa kusaidia magavana, haina ile moyo ya kusaidia devolution iweze kusaidia wananchi. Hapana, na ni kweli, kwa sababu William Ruto amekuwa against devolution tangu tangu. Unaangalia vile pesa saizi magavana wanachelewa kupata mgao wao wa county. Tunaangalia jinsi Rais William Ruto amekuwa akiteka nyara zile miradi za county ikiwemo health, agriculture, market, housing. Hizo miradi zote ni miradi za county, but serikali kuu imeteka nyara hizo miradi zote. Ukiangalia pesa yenye wanapewa 15%, then 85% inabaki huko juu, wanapata kwa kuchelewa. So ukijaribu kuangalia mambo kama Rais William Ruto ana ile ari ya kusaidia hao magavana. William Ruto anafikiria katiba ya saizi ni kama ya zamani, ile yenye viongozi walikuwa wanaenda ikulu na kuimba mtukufu rais, then wanapewa tu miradi ya pesa waenda wafungue watekeleze miradi kule. Hii ni katiba tofauti. Saizi kila kiongozi yuko na majukumu yake. Ukiangalia saizi hivi wabunge wanang'ang'ania miradi ya CDF kati ya wabunge na magavana, hizo pesa wanang'ang'ania. Magavana wanataka wapewe pesa, wabunge bado wanataka kusalia kwa hizo pesa. Wakisalia kwa hizo pesa, then nani atakuwa aki oversight wabunge kwa hiyo pesa CDF? Unaona wanapigania ile pesa ya fuel levy yenye inakujanga kwa wabunge na kufanyia road maintenance. Magavana wanataka hizo pesa, wabunge wanataka hizo pesa. Angalia vile wanang'ang'ania hizo pesa. Mpaka Rais William Ruto anasema hizo pesa mniwachie mimi basi. Ukiangalia matamshi kama hiyo kutoka kwa rais, then badala ya kuje apokonya hao wabunge hii pesa, ndio wabunge waweze ku play role yao ya oversight, representation na legislation. Hiyo ndio kazi ya wabunge na iko kwa katiba. Lakini mambo ya finance hayuko kwa wabunge. Ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, then devolution iko under threat.
And here I'm with Raila Amolo Odinga. Devolution is under threat, and until we are prepared to fight for the Constitution and not for the little things we are given, unless we are prepared to fight for what is in the Constitution for us as a matter of right, Kenya is going to lose direction. I am asking the Kenyan people that we should be like other democracies where people fight for their rights and what belongs to them. That is how we can take Kenya forward. Not by this silly politics we are being engaged in.
Kwa kukumbusha haraka haraka, utaweza kuwa unatazama hii video na labda hujaweza kusubscribe ama video za hii channel hujasubscribe, please take your time, subscribe. Pia vile vile watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel, na wenye wamefanya hivyo Mungu aweze kuwabariki sana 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 sana. Jambo lingine la mwisho lenye Orengo ameweza kutamka kwa ukali zaidi ni kuhusiana na yeye ameweza kuponda ponda vibaya sana na kuitawanya kwa vipande vipande vibaya broad based government. Akaweza kusema saizi tumewekwa kwa broad based na akaweza kuipuzilia mbali kabisa. Then baada ya hapo tunakuja tunapewa zile kazi ndogo ndogo, ama wanapewa zile niite nini, nomination, wanapewa nomination kiasi kiasi pale. Kama jana tuliona mtu kama Makau Mutua aliweza kupewa kazi ati ndiye atakuwa aki, by the way alijoin kwa ile vikundi ya milioni 1 kumadvise rais, na sijui ata advise aje rais, kwa sababu rais si mtu wa kuadvise. Yeye wakati maadvice wanakuja kumadvise rais ndio ana advise maadvice jinsi watamuadvise. So sijui Makau Mutua labda ako tu hapo kukula mshahara. So Makau Mutua ndiye atakuwa akiadvise Rais William Ruto kwa masuala ya kikatiba. Maybe sasa itakuwemo na hii mambo ya devolution na hii mambo ya yenye polisi wamekuwa wakipiga watu marisasi na kuua watu, mambo kama hiyo. Sasa labda ndio atakuwa akimadvise kwa hiyo maneno, but sioni kigeni kitakachotokea hapo. So Makau Mutua aliweza kupewa hiyo kazi siku ya jana, na unajua Makau Mutua alisema vizuri hawezi kufanyia kazi William Ruto. Aliapa kabisa, jinsi mnavyoona hapo kwa hii gazeti article aliyoandika hapo, akasema hawezi fanyia kazi Rais William Ruto. But siku ya jana aliweza kumeza maneno yake, saizi atakuwa kwa wale maadvisor wa Rais William Ruto. Na nakaa hivi najiuliza, Rais William Ruto alisema atakuwa aki cut budget ama atakuwa aki cut expenses. So sijui ni advisor mgani aliweza kumfuta ndio Makau Mutua akaweza kuingia kwa hiyo nafasi. Sijui.
Jambo lingine ukijaribu kuangalia, Orengo ameweza kupuuzilia mbali uteuzi kama hiyo na ile uteuzi nyingine yote yenye Rais William Ruto amekuwa akipatia chama cha ODM.
We are prepared to fight for the Constitution and not for the little things we are given. Unless we are prepared to fight for what is in the Constitution for us as a matter of right, Kenya is going to lose direction. I am asking the Kenyan people that we should be like other democracies where people fight for their rights and what belongs to them. That is how we can take Kenya forward. Not by this silly politics we are being engaged in. And we are forced to now enter into deals and transactions that do not make sense. So the struggle is going to be more difficult.
So hapa ni dirisha tosha kuwa Orengo yeye ameweza kufanya nini? Hayuko kwa hii mambo ya broad base, ameweza kuweka mambo yake paruanja. Yeye hayuko idhaa ya mambo ya broad base, hiyo amejitoa ndani kabisa, na mambo jinsi yanavyoelekea, then mambo yanaenda kuchemka hapa mbele. Sijui unaweza sema nini, lakini ndio uchambuzi wa Gumzo News TV. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.